Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, alifanya uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mpya, na kwa maoni yangu kuwa ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba inataka mtu akishateuliwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali haondoki kwenye ofisi ile mpaka atimize umri wa kustaafu. Na miongoni mwa hatua ambazo nilizichukua ni kwenda mahakamani kumshtaki rais kwa kuvunja katiba. Serikali ikaleta hoja mahakamani kwamba rais hawezi kushtakiwa. Jaji wa mahakama kuu akatoa hukumu ndogo kwamba rais anaweza kushtakiwa. Wakati tunaandaa kuandika sasa kesi kwa sababu ilitakiwa tuiboreshe kesi baada ya hukumu ndogo ile, serikali ikakimbia bungeni ikayapeleka mswada wa kuzuia rais kushtakiwa. Kwa hatukuweza kuendelea na kesi ile. Kipindi kile nilitoa maneno makali kidogo kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huyu wa sasa Bwana Charles Kichere, na kusema kwamba ni mtu ambaye ameteuliwa ili kwenda kulinda maslahi ya serikali na watu wake. Yalimuumiza Bwana Kichere maneno yale, na alimtuma mmoja waliokuwa wabunge wenzangu wakati ule kutoka mkoa wa Kigoma, ambaye sasa naye hayuko bungeni, aje kuniambia kwamba ni muamini yeye ni professional, atafanya kazi yake kwa weledi, asubiri nione, nisimhukumu. Hakika ameniprove wrong. Kwa ripoti yake ya mwaka huu ameonyesha kwamba hasira zangu za wakati ule dhidi yake zilikuwa misplaced, na namuomba radhi. Ilikuwa ni hasira za kutaka katiba ilindwe, na ameonyesha kwa vitendo kwamba anafanya kazi yake kwa weledi, na ninampongeza sana kwa taarifa ambayo ameitoa mwaka huu, ambao dhahiri imeonyesha kwamba amefanya kazi yake kwa weledi. Na sasa hivi tunajadili taarifa ikiwa na mambo mengi mazito ambayo baadhi ya watu hata wanahoji kwamba hivi hii taarifa kama mwenda zake angekuwa bado yu hai ingetoka ilivyo? Na mimi nawajibu kwamba ingetoka hivi hivi, kwa sababu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inamalizwa kuandikwa mwezi Januari, mwishoni mwa mwezi Januari, na vitabu vinaandaliwa mwezi wa pili. Kwa pasingekuwa na namna, taarifa lazima ingekuwa hivi hivi ambavyo ipo. Sasa taarifa